Yes, of course tunakutana tena ndani ya Fim Online. Yes, ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi wa kwanza Januari 2025. Leo ndani ya studio, ndani ya mjengo bwana, tuko na Lizzy Star. Hii ni kwa mara nyingine na nyingine tena, kwa sababu imekuwa ni desturi kila linapokuwa swala jipya, basi tunakutana na wasanii tofauti tofauti. By the way, microphone number 1 ni Dim Swat, microphone number 2 Morash Kijukuu, microphone number 3, number 3 yupo Lizzy Star. Lizzy Star, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Uhakika umenyoka?
Uhakika hizi. Ah, uhakika kabisa yani. Da.
Morash, umemwona Lizzy Star?
Eh, tunajiupdate 2026.
Tunajiupdate. Yeah, uliwahi kuzungumzia kwamba faida za wasanii kujibadilisha muonekano.
Brand.
Yeah, naye atatujibia leo. Yeah. Of course.
Yes.
Bwana, tunakutana tena. Huu ni mwaka 2026, way back tokea 2025.
Eh bwana. Mm.
Leo tunakutana tena ndani ya studio za Fim Online kama ilivyo kwa kawaida yako, uko na meneja.
Yes, mpo na manager.
Oya, comment ça va?
Na fresh ndugu yangu.
Hamna fresh. Comment ça va fresh? Ah, meneja.
Ndio nyingine si hatuzifahamu hivi.
Of course.
Okay.
Jambo kubwa ambalo limekuleta tena hapa. Kuleta sisi hapa, sisi tunalijua, unielewa bwana. Ila mashabiki zako kutoka sehemu tofauti tofauti, Kigoma, Homeboy, Kasulu, huko ndani ya nini, umeona? Wanataka kufahamu leo mwanangu, leo umetuletea jambo gani?
Jambo ambalo nimelowaletea hapa mashabiki zangu, nimewaletea nyimbo.
Yeah. Yeah.
Hii nyimbo ni ya mwaka, pia imezungumzia mwaka pia.
Yeah. Yes.
Yes, kwa wale wapambanaji wenzangu ni nyimbo nzuri na wafaa. Na pia wale wenye malengo makubwa, maana kwangu mimi huu mwaka ni wa kitajiri, kwa nahisi kila mtu ataishi kitajiri, yes.
Yeah. Yeah.
Kwa kama kuna mtu mwenye malengo makubwa, hii nyimbo ni special kwa ajili ya yeye.
So, hii nyimbo ni kwa wale hustling.
Yes.
Yes, ni ngoma ambayo imebase na huu mwaka, mipango ya mwaka huu.
Yeah, imebase na huu mwaka. Yeah, mipango ya mwaka huu. Yeah.
Yeah.
Yaani utofauti wa mwaka jana mwaka huu.
Yes.
Yaani kama mtu ulifeli mwaka jana, basi mwaka huu lazima usawazishe pale ulipofelia pale.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kumekuwa na desturi kwamba watu wanafungua mwaka, wanafunga mwaka kwa ngoma. Tumezoea kina Dayo.
Yeah.
Oh yes, kulikuwa na wasanii wengine wengine ambao walitoa nyimbo za kufunga mwaka.
Wengi
Wewe kwa nini wakuamua kutoa nyimbo ya kufunga mwaka ukasema kwamba sisi ngoja tutoe kwanza ya kufungulia?
niliwaza kufanya nyimbo ya kufunga mwaka, lakini kutokana na ubize ambao nilikuwa nao ndo nikaamua kuacha ngoma kufunga mwaka, nikafanya kufungua mwaka.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, lakini ingawa niliachia.
Yeah.
Yeah.
Idea ilikuja ni baada ya nini? Ni wazo tu la kwako mwenyewe, manager alisuggest kwamba tupite na ngoma za design.
Idea kwanza ilianzia kwenye beat.
Yes.
Ya, ilianzia kwenye beat, producer aliniita, "Wewe njoo studio, kuna mdundo huko."
Yeah.
Ile naenda nini, umelialia sana sasa nataka tupite kwenye piano.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Ndio nilivyosikia, nikasema okay fresh, kitambo sana sijafanya piano kwa hata idea yenyewe.
Yeah.
Mnakuwa tutafanyaje hapa? Kanigei tu idea na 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 na, nikasema basi hapo tuweke umwaka, tuimbie mwaka.
Yeah, yeah. Yeah. Yes.
Yeye akampitisha ndo tukabutua.
Yeah. By the way, last time ulikuja pia kuintroduce project yako.
Yes.
Hivi ile ilikuwa ni Jolie.
Yeah, ilikuwa Julie.
Na hapa katikati kuna ngoma ulitoa pia.
Hapa katikati niliachia.
Yes, uliachia ile ngoma. Ile ngoma bwana ilikuwa meneja.
Yeah.
Hapa kati msanii wako alitoa ngoma.
Niliachia 12.
Ngoma ilikuwa inaitwaje bwana ile?
Danger Zone.
Danger Zone.
Yeah.
Danger Zone.
Ya tuliachia audio na bwana ka bonus track.
Yes. Yeah.
Ila target ilikuwa ni umwaka, ndo project yetu.
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki zetu mpaka muda washajua tuko kwenye njia ipi.
Poa poa. Mike, sogeza mic kwako.
Okay.
Yes.
Sasa hapo hapo kwenye huu mwaka na umezungumzia pia last time tulikuja hapa tukapiga naye story, na mwaka jana ulikuwa mwaka mzuri sana, umefanya media tour nje ya mkoa pia ndani ya mkoa, ilikuwa ni poa sana. Na kwa mwaka 2025 ambao tunazungumzia mwaka jana, ulikuwa mwaka wa aina gani kwa upande wako? Na ukizungumzia katika issue ya music sasa, achana na maisha binafsi, issue ya music, ulikuwa ni mwaka wa aina gani?
Yani kiufupi kila mwaka, yani mimi kitu ambacho nachoshukuru ni kwamba kila nilipoishia mwaka jana, mwaka unafuata lazima niendeleze.
Yeah.
Mfano wakati nimetoa nini nyimbo ya Raha, Raha ilinipa matokeo Then iliponipa matokeo mpaka nikawa naogopa, nikasema nikaja nikafanya nyingine itakuwaje? Lakini nimefanya Julie pia imenipa matokeo zaidi.
Yeah. Yeah.
Ya kuanzia kwenye views, kwenye media tour pia.
Yeah.
Kwa nahisi na hii mwaka itakuwa zaidi ya Julie.
Yeah. Yeah.
Na kwa unajua kwa wasanii special like Liz wanakuwaga wanachukuliwa poa poa sana. Yaani kama mwaka umeanza afu mtu anaanza na nyimbo inakuwa ni vigumu sana. Wengi wanakuwaga wanasubiri wakubwa kidogo wachanganye nini ndo mambo mengine yaendelee. Kitu gani ambacho kilikupa ujasiri, nguvu kusema da liwalo na liwe, huu mwaka mimi lazima nianze na hit la kibabe, yani haijalishi kama fulani hajatoa mimi natoa tu. Kitu gani ambacho kilikupa nguvu?
Okay, yani kwanza mimi nina ile kitu nikitaka kufanya kitu siangaliagi mtu. Kwa sababu mimi yani mimi najiona kwa watu wote ni sawa.
Yeah.
Na ambapo ninavyofanya ndivyo ambavyo ninavyofanya mimi pia. Kwa hiyo siogopagi sana kwenye kuachia, ile ikishafika tu kuachia na achia, nisiangalie kwa nani yuko mbele sasa kafanya nini.
Yeah.
Yeah.
Na labda hii ulisha kufanya project aina za piano ama hii ndio ya kwanza?
Hii hapa ndo ya kwanza, ingawa studio zipo nyingi, lakini kwenye kurelease pia ni hapa ndo ya kwanza.
Yes. Unajua hapa nimekumbuka kitu. Unajua Lizi huenda kuna track zake hazizingatii sana. Kwa mimi nakumbuka ni amapiano ya pili manager. Kuna ya kwanza ilikuwa inaitwa una ngoma kali sana.
Ya kwanza nimefanyaga na jamaa mmoja hivi akapita Kisauzi.
Au umeishusha?
Inaitwa Mpatie.
Umeishusha nini? Mpatie.
Yeah.
Wewe. Murashi ile ngoma kali, alafu naona kama izingatie.
Hiyo
Mpatie.
manager kitambo kweli.
Hivi leo hakutolea video?
Ile sikufanya video, niliachia audio.
Basi of course una madeni mengi sana kwa mashabiki zako kutoka Kasulu na Tanzania nzima. Of course ulitoa ile ni Raha.
Raha ndio.
Yes, kawa ni video kali sana ambaye alishoot Crevo.
Thank you.
Ukaja kutoa project zingine ambazo kutoa video.
Yeah.
Unaelewa? Vipi ngoma hii hapa huu mwaka?
Huu mwaka video naachia muda si mrefu.
Muda si mrefu.
Kwa sababu niliachia audio pia nikafanya na challenge ili kupima upepo.
Yeah. Yeah.
Lakini nikaona kuwa mashabiki zangu wanapenda sana video. Kwa sababu juzi nimeachia challenge siku moja kapiga 2K.
Yeah. Wewe.
Yeah.
Yeah.
Kaona yes, mashabiki wanapenda sana video. Kwa video ya huu mwaka ipo soon naachia.
Yes.
Yeah. Sasa kwa mwaka 2026 tunazungumzia mwaka huu hapa sasa. Plani zako unajua collab sasa zile ambazo nakumbuka hata last time pia ulituambia kwamba collab zipo zinakuja, zile movement ambazo ulikuwa umezifanya nje pamoja na ndani zimeleta matunda kidogo, na ukatuahidi kwa collab zitakuwepo na vitu kama hivyo. Huu mwaka tutarajie sasa collab
Ya collab tutarajie collab nyingi, lakini za ndani sitazizungumzia. Nazungumzia za nje.
Hiyo ndio mipango mkakati.
Tutegemee Rwanda, tutegemee Kenya.
We, hadi Rwanda mwanangu nataka uguse. Oya.
Tutegemee Rwanda, tutegemee Kenya, lakini hii nani
international.
International.
ndani ataongelea manager.
Yeah.
Ya mimi nimeongelea international.
Manager. Yes. Na
Sasa nataka nimuulize hapo swali kidogo la kizushi. Kwenye huu mwaka msanii gani mkubwa labda ambaye unaona angepita kwenye huu mwaka au kama remix hivi, huyo jamaa angeua sana na goma lingekuwa la kwenda sana. Sisi tumeshuhudia kina Dayo sasa alitoa huu mwaka na Rayvanny akaja remix ngoma likaenda. Sasa kwa wewe ambao unaona hapa msanii gani hapa akipita hapa inaweza ikawa ni unyama sana yani.
yani ametoa na vioo kabisa kwamba mfalme wa mapiano ni Chino.
China.
Oya, kwa ni serious kwamba Chino ndio king of amapiano hapa Tanzania.
Kwa sababu Chino yani anafanya piano sana. Chino si yani mara chache sana kubadilisha muziki.
Of course. Kwa hiyo Chino unaona kabisa anapita kwenye zile njia za umwaka.
Kwa sababu ni category yake pia ya muziki pia ni hivyo.
Yeah.
Ulishamfikiria ni wakati ya kabla hata nyimbo haijatoka, ulishamfikiria?
Ya hilo alimfikiria manager akasema vipi humu tukipita na Chino.
Yeah.
Sasa nikasema ya inawezekana, lakini akasema muda tayari ushatutupa mkono. Kwa hiyo hii nyimbo nimefanya mwezi wa 12. Ya kwa ile kumuita Chino kufanya tena project na nini na nini, kwa hiyo ingechelewa kutoka.
Yes. Yeah.
Akasema tuachie tu kama ilivyo. Yeah.
Yes. Shout out. Na labda Murashi, mimi nataka nijue kitu kingine kimoja. Of course unategemea Morogoro kuna madirector wengi sana ambao wanashoot video kali.
Okay.
Yes. Wewe unatamani katika ngoma hii hapa ya umwaka ni nani atie jicho lake pale?
Madirector wapo wakali, wakubwa na wadogo.
Yes. Unajua kwa nini anacheka?
Unapendekeza?
Unajua kwa nini? Yes, yani hapo Kama namuonea hivi, yani yeye mwenyewe anajua kwamba anataka ni yani anajua kwamba jibu ninalo.
Anataka kumgombanisha.
Unaelewa? Labda twende direct. Safari nataka director Crevo X aongeze nini pale?
Vipo vingi vya kuongeza.
Yeah.
Ila pia kwenye mwaka huu kuna director upcoming ambaye natamani nifanye naye kazi, kazi za kutoka.
Yeah.
Kuna director anaitwa Jux X. Nimefanya naye ngoma Danger Zone ya video.
Yeah, Danger Zone. Yeah.
Ya, endapo kama nitaachia video atafanya, atakuwa ame direct na nani Jux, yeah.
Yes.
Na mwaka jana nakumbuka mwishoni mwishoni hapa mwezi wa 10, 11, 12 wasanii wamekumbana na changamoto kubwa sana katika namna ya mashabiki kutokuwa support kazi zao. Yaani tulikuwa tukishuhudia msanii akiachia ngoma pale YouTube, yaani viewers ambao alikuwa nao mwanzo na ambao anawapata kwa muda huo inakuwa ni tofauti sana.
Yaani viewers wachache.
Hii kwa kile kipindi ilikuathiri vipi wewe especially katika kazi zako hizi ambazo unazifanya za muziki?
Kwa kile kipindi ilinipagawisha. Lakini sikupagawa sana kwa sababu mimi sikujihusisha sana na mambo ambayo walijihusisha wenzangu. Ya, kuna baadhi ya mambo walijihusisha ndio maana ikawa hivyo.
Yes. Yaani ni wasanii ni wasanii tu. Samaki mmoja akioza wote wanaoza.
Yes, ilikuwa tu support wasanii, haijalishi ni nani.
Haijalishi wewe ulikuwa wapi. Unaelewa bwana?
Mbona kuna wengine wamepokelea tu vizuri, mfano kama kina Mario, ya, fanya ngoma zinaenda viral.
Yeah. Ah. Yale mambo ya kuona trend alafu acha masiara wewe. Ile watu walikuwa wanatumia akili sasa, akili bandia ndio ilikuwa inatumika pale. Of course.
Okay.
Tupigie kapela alafu ukakae pale kwa meneja tuje tumalize naye.
Okay.
Yes, mashabiki zako na kutizama sasa hivi bwana, Lizzy Star all the way kutoka Morogoro, Omboi, Kasulu, Kigoma.
Sasa
Goma langu ili hapa.
okay, yes.
Yes, alafu natupa kapela.
Ya, nataka tuitikie huu mwaka vibe.
Yeah. Huu mwaka.
Yaani nikiimba sasa tunaitikia huu mwaka, alafu nikisema eme tunaitikia eme.
Yeah. Yeah.
Okay. Hatulali kwenye dili za hela, piga kazi mwendo kazi masela, ni vitendo yani hakuna ngonjera.
Huu mwaka. Huu mwaka. Huu mwaka.
Huu mwaka itapepea bendera na tuseme eme.
Huu mwaka. Amen.
Eme.
Amen.
Eme. Yeah.
Amen.
Umwaka ni wa mikufosi, macho kwenye pay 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 sonyashi.
We. Aye.
Nimepangilia kompasi, mambo yatago go kwaka.
We.
Umwaka nitanunua gari.
Mama, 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 mama.
Yeah. Hatulali kwenye dili za hela, piga kazi mwendo kazi masela.
Huu mwaka. Huu mwaka.
Ni vitendo yani hakuna ngonjera. Umwaka itapepea bendera.
Yeah. Yeah.
Na tuseme eme.
Nimenoti line moja nakwambia umwaka
Amen.
Hivyo yani hivyo.
Yes.
tuna pay sio nini? Sio nyashi.
Nimenoti line moja nakwambia mwaka
Yeah.
Sio nyashi baba.
tuna pay sio nini?
Yeah,
Sio nyasi.
Sio
tunaangalia pay sio nyashi, yes.
Sio nyasi baba.
Yani huu mwaka wa hela tu.
Harmonize mwenyewe alikataa, Harmonize alisema kila akijaribu kupanga mipango.
Ondoka na line hiyo.
Sawa. Of course, inapatikana wapi?
Hii hapa inapatikana YouTube, inapatikana Boomplay, inapatikana TikTok, Instagram, Facebook, yani kwenye digital platform zote za muziki.
Yeah.
Yeah, inapatikana hizo.
Yeah. Of course.
Okay.
Sasa hivi nataka tupige kastori kadogo, tuna manager ongei sana.
Na manager. Okay, yes.
Yes, shout out kwako kwa time yako Lizzy Star. Manager kama manager.
Fresh ndugu yangu.
Yeah. Nyanyua kidogo mguu wa mtoto.
Hapo
Yes, hapo hapo. Eh bwana manager.
ndio.
Huu mwaka tanunua gari.
Huu mwaka hewa.
Au sio? Gari ni gari hata ikiwa vipi. Imagine na miguu minne.
Kweli tutanunua gari.
Ah, mbali mwana. Gari ni gari.
Hata ikiwa vipi.
Hata ikiwa nini ni ya kwetu huu mwaka.
Kweli kweli kweli.
Unaelewa? Eh bana, mipango ipoje?
Mipango ni mikubwa.
Yes. Okay.
Ushauri kwa sababu bwana, kwa kawaida hivi vitu kumanage, yani watu wasomeagi, maana asilimia kubwa ya mameneja wakubwa wote hawajasoma.
Uzoefu.
Ni uswahilini tu, maisha ya uswahili, kutokana na kitu anachokipenda mtu anakifanya kwenye ufasaha na anajua namna gani ya kukifanya, umeona? Kwa hiyo mimi nategemea njia nitayoitumia mwaka huu itakuwa nzuri sana.
Yes, Morashi.
Roho meneja.
Morashi. Of course, mimi time yangu imekata.
Sema imekaa.
Njoo kae hapa.
Oh yeah.
Njoo kae hapa. Njoo kae hapa.
Tuko na manager by the way, na umeelezea namna ambavyo mameneja wanafanya kazi kwamba ni uzoefu tu, wengi wao sio kama taaluma ambao wameisomea na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio, ndio.
Right, na hii tunaiona kwako pia, sio kama umesomea, ni vile tu uzoefu.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa mwaka jana pia nakumbuka wakati tuko hapa tunapiga story, ulizungumzia kuhusiana na project kwa Estukizi ambapo pia mlienda kutembelea.
Ndio. Ndio. Yeah.
Ukasema kwamba kwa Estukizi kutakuwa na makubwa ambayo yapo yanakuja.
Na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa mwaka huu 2026, mwaka 2025 umepita, mwaka 2026 kuhusiana na project kwa S2kizzy sasa kuhusu msanii wetu Lizzy Star.
Ndio. Bwana, project tulifanya, project ipo. Pia project ipo na ikitoka huu mwaka inaweza kaja collab na mtu mkubwa kutoka kwa S2kizzy.
Yeah.
Ya, kuna collab kubwa na tukafanya collab kubwa pia naye S2kizzy akashiriki sound. Kwa tunategemea vitu hivyo. Ila project ipo ambayo tulioifanya na kuna project mpya ambayo tumeiandaa.
Yeah.
Yeah.
Kwa kama alivyosema Lizzy kwamba mwaka huu sio wa ndani, ni wa nje, ni wa nje.
Yeah, yani huu mwaka una mambo mengi makubwa. Kwa sababu tukiangalia international collab zinakuwa nyingi.
Oh yeah.
Yani collab zinakuwa nyingi, wanatucheki wasanii kwa sababu ngoma zinafanya vizuri. Tupo kwenye trending na nchi tofauti kama Kenya, Uganda, yani wao wanatucheki sana, umeona. Kwa hiyo tunategemea kwa tutafanya nao na ndani tutafanya.
Yeah.
Nje na ndani tutafanya.
How about shows? Show, msanii kama msanii mara chache sana kuonekana kwenye baadhi ya majukwaa akiwa na perform na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
So mwaka huu hapa tutegemee kwamba tutakuwa tunamuona kwenye majukwaa tofauti tofauti akiwa na perform, kwa sababu pia ile ni platform pia msanii kumuonyesha kwa watu na vitu kama hivyo.
Yeah. Ndio.
Tuitarajie hiyo.
Hivyo hivyo mwaka huu atafanya show. Yaani mwaka huu ni mwaka wake yeye, yaani nimeambia huu mwaka hatulali kwenye dili na nini?
Kwenye dili za hela.
Kwa hiyo huu ni mwaka wake. Yaani huu mwaka hamna tena kusubiri tena.
Oh yeah. Nice. Bwana, muda wetu wenyewe umeshaenda kidogo, si ndio? Mimi nataka nimalizane na msanii hapo kama maswali mawili matatu hivi ya kizushi kwanza.
Ndio. Ndio.
Hizi sitaka kamatia kiti hapa tumalizane dakika mbili tatu hapa maswali ya kizushi.
Anaitwa meneja.
Anaitwa meneja. Amempendezesha msanii, mix na bridge nini? Ndio appearance hapo tunazungumza.
Kongo man.
Lizzy, mwaka huu 2026.
Oh, yeah. Okay.
Nini hasa ambacho unakitaka? Pesa, umaarufu au kuacha legacy? Vitu hivyo vitatu.
Swali dogo lakini lina uzito.
Kitu gani kati hivyo vitatu?
Yeah, vyote muhimu, vyote muhimu.
Pesa, umaarufu au legacy?
Nahitaji vyote.
Kwa sababu kwenye title ya huu mwaka imebeba yote. Yaani kwenye hiyo title yako ya wimbo wa huu mwaka imebeba yote, pesa, umaarufu pamoja na legacy. Ni kitu gani ambacho wewe kwako unakihitaji?
Mimi nadhani nahitaji vyote tu. Kwa sababu vyote ni muhimu.
Sio kwamba pesa ndio italeta vyote.
Unaweza kuwa na pesa lakini pia nani legacy pia ni muhimu.
Kwa hiyo usipofanikiwa 2026, plan B yako ni ipi kwenye muziki?
Maswali yako mzee.
Ndio maana nikasema maswali ya kizushi wakati tunamalizia.
Fanyeni pale pale.
Yaani ukafeli kwamba kwa hiyo plan A, sasa plan B yako ni ipi 2026?
Ingawa siamini kwenye kufeli, lakini endapo kama itatokea nadhani nitajulia hapo hapo nitakapofelia hapo ndo nitajulia nianzie wapi.
Au sio? Big time mzee wangu. Kila la heri huu mwaka, na sisi wenyewe tumeipokea, na sisi tunaamini kwenye huu mwaka pia hatulali na dili za leo, sio meneja?
Okay, thank you. Asante sana. Yeah. Kweli kabisa.
Big shout out mzee wangu. Bwana, tulikuwa na Lizzy Star hapa, tulikuwa tunapiga naye story kuhusiana na project yake ya huu mwaka na imekuwa poa sana. Kwenye mic number 1 hapa alikuwa mwanangu DJ Swati na ameniachia kipengele mimi nakifunga kiivo, yeye amekamatia mic number 2 pale.
Yeah. Kabisa.
Mimi ni Tomo Rush, kijukuu cha mtaa. Kwenye Instagram natumia It's Mo Rush, lakini pia usisahau kutufollow kupitia Fim Online pale Instagram, YouTube pia usisahau kusubscribe.
Yeah.
TikTok pia tupo mzee wangu, Fim Online Media.
Ah. Yeah.
Kwa hiyo nenda pale TikTok kwa ajili ya Mwenyemwezi na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Lizzy Star mwanetu, sisi tunaenda kuenjoy na huu mwaka.
Big time.
Na mimi naamini kitajiri mzee wangu.
Yeah. Kabisa kabisa.
Amen.
Pamoja sana.